Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni maeneo ya stendi kubwa katikati kabisa ya jiji la Arusha. Leo niko na Bwana Saidi, mchambuzi maarufu sana masuala ya kisiasa, japo mwanzo alikuwa chama cha ACT Wazalendo na aligombea si ni ubunge si diwani. Sasa hivi haeleweki kwamba yuko chama gani, lakini yote kwa yote ni mtu ambaye akikutana na hoja nzito nzito ana fursa ya kuzifafanua. Saidi, vipi bwana, uko vizuri?
Salama, niko vizuri.
Naona kama umepotea sana mjini hapa.
Nipo, tumerudi.
Sasa Bwana Saidi, nimekutafuta leo tuzungumze kidogo.
Ndio,
Siasa za Arusha zimeanza kupamba moto, tuko mwaka wa uchaguzi, lakini maneno yamekuwa ni mengi. Kwanza, kitu cha kwanza, sasa hivi ishu ambayo inatajwa zaidi ni ishu ya Gambo na ishu ya Makonda.
ndio.
Wewe ni mtu mzoefu kidogo katika siasa za Arusha, nini ambacho kiko nyuma ya haya mambo
Hii ni movie inachezwa kati ya Makonda na Mrisho Mashaka Gambo.
kati ya Makonda na Gambo?
Ingawa Gambo hajatangaza rasmi kugombea au kuto kugombea jimbo la Arusha mjini, lakini kuna viashiria ya kwamba kinachoendelea ni vita baina ya Gambo na Paul Christian Makonda.
Sawa.
Lakini kiuhalisia Arusha ni jimbo ambalo lenye siasa za aina yake.
Sawa.
Hivi sasa tukijadili Arusha yenye idadi ya kata 25 na kata hizi kila moja ikiwa ina ushawishi wake katika siasa za kimkoa na wilaya ambalo ni jiji la Arusha, ina aina yake ya kisiasa.
Sawa.
Lakini tumesikia na tumeona kauli kadhaa kupitia social media na mitandao mingine ya kijamii, mnyukano huu kwamba mbunge amekuwa akiwa hana maelewano mazuri sana na upande wa pili, yani wa Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wetu wa mkoa hivi sasa. Lakini kauli ya juzi ambayo ilitolewa kwenye kikao cha kikanuni ambacho kiliainisha TAKUKURU wafanye uchunguzi kwa mbunge Mrisho Mashaka Gambo dhidi ya tuhuma zile za vijana wa bodaboda. Pia ni kauli ambayo inaliweka jimbo hili kwa upande wa siasa za Chama cha Mapinduzi katika sintofahamu. Lakini pia tuliona mbunge mkuu wa mkoa wa Arusha alialikwa na baadhi ya madiwani, ingawa ndugu meya alikanusha ya kwamba hakwenda kwa mwaliko wa yeye meya, badala yake ni baadhi ya madiwani. Tunaweza tukaeleza kwamba hii inaashiria ni vita vya aina yake vinavyoendelea hivi sasa, hali ambayo iliyopelekea mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha kutolea tamko juu ya makada ambao wana mtazamo tofauti juu ya Makonda ya kwamba agombee ubunge.
Yake.
Lakini pia waheshimiwa madiwani walionekana ni baadhi ya watu ambao kwenye baraza ya kikao kile cha bajeti walitia chachu mle. Kwa hiyo kwa ujumla vita dhidi ya mchakato ambao unakwenda kutokea miezi michache ijayo, yani wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili unawaweka wana wa Arusha katika njia panda. Lakini nilikuwa na jambo moja tu ambalo nadhani ni madhubuti na ni sahihi sana, ambapo ni kama ushauri au kama rai yangu kwamba kuna watu wana maslahi na Mrisho Mashaka Gambo, hilo liko wazi. Lakini pia kuna watu ambao wanadhani ya kwamba Gambo ana sifa, ana sababu ya kuendelea tena kugombea hapa. Watakuwa wanafanya makosa makubwa, kwa sababu tunapojadili mchakato wa upatikanaji wa mtu atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, maana yake mkutano mkuu utaamua, kisha jina litapelekwa kwenye kamati kuu kule, wataamua na jina litarudi, kisha wana wa Arusha watapewa ridhaa ya kupiga kura kwa ajili ya kupitisha au kuto kumpitisha. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia siasa za Chama cha Mapinduzi inaweza ikawaweka pazuri zaidi endapo watafanya tathmini ya kina. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikaelezwa katika siasa za jimbo hili. Ieleweke minyukano ya Felix Mrema na Batilda Burhani ilimpitisha Batilda Burhani. Batilda Burhani baada ya kupata nafasi ya au ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema kwa wakati ule wao walikuja na mwamba Godbless Jonathan Lema, lakini kulingana na mpasuko uliotokana na mnyukano wa siasa ya ndani ya Chama cha Mapinduzi ulipelekea Chadema wakapita kiurahisi na wakachukua jimbo hili la Arusha mjini. Kwa hiyo sisemi kwamba jimbo hili CCM wao ndio wana uhalali peke yao, la hasha, au Chadema watafanya vizuri, la hasha. Lakini endapo CCM wataendelea na minyukano hii, itawapa nafasi kubwa na nafasi nzuri zaidi watu wa upande wa pili kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini ni nachoona kinachoendelea juu ya tuhuma za pande zote mbili ni kama unazi, lakini pia kuangalia maslahi ya baadhi ya watu, kwamba watu wanaangalia yale maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya chama, maslahi ya jimbo hili na mambo kadha wa kadha. Naamini moja ya kelele ambazo zinapigwa na vyombo vya habari lakini pia na wadau wa maendeleo ni baadhi ya miradi ya maendeleo kutokufanyika kwa wakati. Sasa hili alimuhusishi mbunge peke yake, kwa maana mkuu wa mkoa ambaye ana mamlaka ya kusimamia idara zote ambazo zipo ndani ya jimbo hili na mkoa huu ana jukumu la kusimamia. Lakini pia mbunge ana wajibu wa kupaza sauti na kupiga kelele kwenye vyombo vya habari, kwenye bunge, na pia anapokutana na watu kama waziri na kadhalika. Kwa hiyo ambacho ninahitaji kusema tu ni kwamba msingi wa haya yanaweza yakakiweka Chama cha Mapinduzi njia panda
Na katika hiki ambacho kinafanyika hivi sasa na siasa hizi, kwa hiyo zinaipa fursa chama kingine, kwa maana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa na nguvu zaidi katika jimbo la Arusha mjini.
kwa asilimia kubwa. Kulingana na historia, mnyukano wa namna hii ulipelekea CCM wakapoteza hili jimbo. Kwa hiyo maana yake Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ndio chama ukijaribu kuangalia siasa za hivi karibuni ni chama cha pili baada ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea ni kwamba Chadema itajiweka katika nafasi nzuri zaidi, na hali ambayo itapelekea wao watakapokuja sasa kujumuisha zile kero za pamoja, watasema huyu alishindwa na huyu alishindwa. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kupewa ridhaa ili tuweze kuyafanya hayo ambayo wananchi mnaihitaji. Kwa hiyo naweza nikasema Chadema wana nafasi nzuri kutokana na mnyukano unaoendelea wa Christian Makonda kupitia watu ambao wanamuunga mkono na Mrisho Mashaka Gambo.
Watu wanamtajataja Makonda kwamba huenda ndiye anapaswa kuvuta fomu upande wa ubunge, na uliwasikia madiwani wakisema kwamba wakilia machozi kabisa kwamba bwana Gambo fanye, Makonda fanya jambo bwana. Watu wanamlilia machozi, wanaonyesha yale mahaba, lakini alivyoulizwa meya akasema ile sio agenda iliyokuwepo kwenye kikao, bali ni mahaba tu ya madiwani. Lakini pamoja na hayo, mwenezi wa CCM akasema wanalaani sana na kukemea kauli ambayo wametoa madiwani. Katika hii inatafsiri kitu gani?
Mi binafsi naungana na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwenye kukemea siasa chafu za namna hiyo. Lakini unapojadili baadhi ya madiwani kama vile Petro Peter Ndarapoi ambaye ni diwani wa Temi, alionekana akiwa halmashauri anatokwa na machozi akimtaka Mheshimiwa Gambo achukue fomu, aidha watamchukulia samahani, Mheshimiwa Makonda achukue fomu, aidha watamchukulia. Huo ni utashi wa Ndarapoi. Lakini katika jambo ambalo tunalijadili hapa, hata Petro Peter Ndarapoi akiwa ana kura kwenye mkutano mkuu itakuwa ni kura moja, lakini moja ya kigongo ambacho naye atapaswa kukipanda pale kata ya Temi ni swala la yeye pia kupata ridhaa ya kurudi halmashauri. Kwa hiyo yeye amechaguliwa na watu wa Temi kwenda kuwasemea ndani ya halmashauri, lakini tunaporudi kwenye mkutano mkuu wa CCM, Mheshimiwa Ndarapoi na baadhi ya madiwani wengine
Akiwemo diwani wa kata ya Kimandolo.
akiwemo diwani wa kata ya Kimandolu bado watakuwa na wajibu wa kuwashawishi watu wengine ambao aidha wakakubaliana na mtazamo wao au wakapingana. Hiyo ni mitazamo yao, lakini ibakie tu kusema halmashauri ni chombo cha wananchi. Kwa hivyo kama wametumwa kwenda kujadili bajeti, embu kwa sasa wasimame na lile la bajeti.
Wametumwa kwa ajili ya maslahi ya mahitaji ya barabara, mahitaji ya maji, umeme na mambo mengine yanayohusu wananchi, wasimamie hayo. Hili la swala la unazi, naamini Chama cha Mapinduzi kina kalenda yake, kina utaratibu wake ambao wakati ukifika watayafanya hayo ndani ya chama na sio kwenye halmashauri. Kufanya mambo kama haya ndani ya baraza la halmashauri, mi nadhani tu ni ushamba wa kisiasa na ni kujaribu kuvaa joo la kiuimla. Natumia lugha kwamba mtu anakuwa kama ana utawala wa kiimla, kwa sababu hicho sio alitumwa kwenye halmashauri. Halmashauri ina mambo mengi ya kuyasimamia, ina mambo mengi ya kuyatatua, ina changamoto chungu tele ambazo zinahitajika kufanyiwa upembuzi yakinifu na utatuzi wa kero hizo na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo baraza letu la halmashauri ya jiji la Arusha kwenda kujadili ya kwamba tunamchukulia fomu fulani fulani ambaye bado ni mbunge halali, ya kwamba hivi sasa wao wanaona kama hafai, hapana. Hili linaonekana kuna sintofahamu, aidha kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya kile ambacho wametumwa na watu wa Arusha katika halmashauri ya jiji la Arusha.
Unadhani 2025 hii wale madiwani ambao wako pale kwenye baraza leo kwenye kata 25, japo ni wa Chama cha Mapinduzi, wangapi wanaweza wakarudi kwa ridhaa ya wananchi?
Mi binafsi nadhani wakati ukifika wananchi watawahoji, na moja ya wananchi mambo ambayo watayahoji mmoja baada ya mwingine. Kata yetu ilikuwa na changamoto moja, mbili, tatu. Je, hizi kero ulizifikisha na umezitatua namna gani? Maana yake ni nini? Kama walienda kuwa machawa wa watu na kuwasemea watu wengine pengine ambao pengine hata hawana nia ya kugombea ubunge, wananchi kwenye hilo watawahukumu na watakuwa wamefanya kosa kubwa mno. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba wewe tayari ni mheshimiwa diwani, lakini wewe ni kama diwani wa milele, ukajisahau ya kwamba kesho kutwa tutakapoingia kwenye mchakato wa kutafuta mheshimiwa mbunge, na wewe pia utakuwa una jukumu la kujajiwa na wajumbe wa mkutano mkuu kata wataamua. Kwa hiyo kuna uwezekano wewe ukawa unapiga kelele kuhusiana na mheshimiwa mbunge ajaye na aliyopo, lakini pia na wewe kuna mambo ambayo kwenye kata yako haujafanya vizuri. Kwa hiyo pia nitoe wito tu kwa mheshimiwa madiwani wachape kazi, lakini pia nitoe rai kwa mheshimiwa meya wa jiji la Arusha. Mimi binafsi naamini ni moja ya watu ambao ni wachapakazi. Mara nyingi tunapojadili maslahi ya jimbo la Arusha mjini, asimame kwenye nafasi yake ya kufahamu kwamba yeye ni kioo namba moja ya wana wa Arusha na watu wa Arusha. Kwa hiyo kwenye hili yeye ana jukumu pia la kuhakikisha kwamba madiwani wana wajibu wa kualika wageni wao katika halmashauri, lakini genda ambazo zimekusudiwa ndio zitamalaki kwenye vikao vyetu vya halmashauri ya jiji la Arusha na si vinginevyo. Kwa hiyo meya naamini ni mtu msikivu, ni mtu makini, na kwenye hili hebu ajaribu kidogo kulisimamia kuliko kusikiliza baadhi ya kauli za madiwani ambazo huenda zikamchafua hata na yeye pengine si miongoni mwa ambao wanaanza kampeni kabla ya muda ndani ya chama chao, yaani Chama cha Mapinduzi. Paul Christian Makonda hakuna mahala ametangaza ya kwamba atagombea ubunge jimbo la Arusha mjini. Huo ni usahihi. Lakini kiuhalisia katika tathmini ya siasa za jimbo la Arusha, ikumbukwe pia hajasema hatagombea. Sasa katika mchakato wa kugombea ni mchakato kwamba kundi litakushawishi, aidha utatengeneza kundi litakaloonekana linakushawishi, lakini kanuni ya pili, kuna kundi litakuja kukushawishi kwa dhati. Sasa inawezekana pengine hatumtuhumu mheshimiwa mkuu wa mkoa ana dhamira hiyo, lakini pia inawezekana ana dhamira hiyo kwa sababu ana haki ya kikatiba ya kugombea, lakini pia ana haki ya kufanya njia ambazo hazitovunja sheria wala kanuni za chama na akawa na usahihi. Kwa mfano mimi binafsi nikisema leo hii natengeneza vijana ambao wataitisha vyombo vya habari kusema wanataka Saidi Hango agombee ubunge, tuko pamoja, alafu nikawaambia msinitamke ni mimi, tafasiri ya ambao Hawakuwemo kwenye kikao wakati na washawishi, watatoka na tafsiri ya kwamba watu wa Arusha wanamtaka Mr. Hango kuwa mbunge. Lakini tafasiri hiyo itajulikana mara tu baada ya kauli ambazo nitazitoa. Kwa mfano nikisema sitaki ubunge wala sina ndoto ya kuwa mbunge, maana yake nitakuwa nimeua zile kauli. Lakini nitakaposema wakati ukifika nitazungumza, maana yake nimewaacha watu kwenye eneo ambalo tunaita keep left, kwamba naweza nikagombea, aidha naweza nisigombee. Maana yake wale ambao wanashawishiwa kuniunga mkono nigombee wataendelea kutengeneza ile hali ya usiasa ambao unamtamka Hango, Hango, Hango. Kwa hiyo Paul Christian Makonda, inawezekana mkuu wa mkoa wa Arusha hana dhamira, lakini anawezekana pia akawa ana dhamira, ingawa yeye hajaweka bayana.
Lakini wengi wanasema huenda madiwani wale ndio wanatumika na Mheshimiwa Makonda waseme vile, japo yeye hawi hadharani.
Ninarudia tena, madiwani ni haki yao kushawishi, lakini jukumu lao kwenye halmashauri, hawakutumwa na watu wa Arusha kwenda kusema nani agombee ubunge au nani asigombee ubunge. Hilo moja. Lakini pili, hata kama wao watakuwa wanataka fulani ndio wagombee ubunge, bado kwenye kikao chao, kwa maana mkutano mkuu wa halmashauri wa Chama cha Mapinduzi utakaofanyika, mkutano wa chama, watakuwa wana kura moja na si vinginevyo. Kwa hiyo msingi huu ambao tunaujadili leo hii ni kwamba lazima utaratibu, kanuni zile za chama pia nazo ziheshimiwe, kama alivyosema mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kauli za Gambo mara nyingi ni kauli tatanishi, lakini pia Gambo ni moja ya watu ambao wana utajiri wa lugha. Sasa Waswahili anaweza akakutusi kupitia misamiati. Msingi wa jambo ambalo Gambo analizungumza ni ule utaratibu wa medani ya kisiasa. Utakapofika watu wakutane kwenye medani, lakini kauli ya watu ambao wanaunga mkono kabla ya wakati, maana yake hao wametangaza vita. Kwa hiyo inawezekana ni kauli dhihaka, ni kauli ya kejeli na ni kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaonekana zinaushambulia upande wa pili. Lakini jambo muhimu likumbukwe kwamba wakati wa uchaguzi uliopita Mrisho Mashaka Gambo aligombea hapa kwenye kura za maoni, lakini Paul Christian Makonda pia aligombea Kigamboni. Makonda akafanikiwa kudondoshwa, lakini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo akafanikiwa kupita kwenye zile kura za maoni. Kwa hiyo kwenye eneo hili inategemea tu ya kwamba nani atakuwa madhubuti sahihi kwa wakati gani. Lakini jambo la pili na la msingi, siasa inahitaji umakini na umadhubuti, hususan wakati kama hizi, kwa sababu siasa ina sehemu, na moja ya sehemu ngumu kuliko zote ni wakati huu wa kwenda kuwashawishi wale wajumbe. Huwa zinaibuka kauli tatanishi, wajumbe si watu, wajumbe si nini. Kwa hivyo ndugu wajumbe, inategemea nani atakuwa ameyajenga na ndugu wajumbe. Lakini haya embu tuyape muda kidogo kabla ya utaratibu huo haujafika. Itakuwa tulitendei haki baraza letu la halmashauri, tutakuwa hatuwatendei haki watu wa Arusha, lakini pia itakuwa ni siasa ambayo haipaswi kufatwa na watu wa chini, hususan ukizingatia wote wawili ni viongozi ambao wako nafasi ya juu. Mimi binafsi nadhani ukweli uzungumzwe, ukweli uzungumzwe kwamba tunapojadili fedha ambazo zimeporwa, ambapo hizi ndo tunadai TAKUKURU wafanye uchunguzi, kwa maana Maulidi Makongoro na baadhi ya watu ambao walikuwa viongozi wa Uboja kwa wakati ule wachukuliwe hatua, ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna zaidi ya milioni 100 hizi yasemekana kwa mujibu wa document ambazo na maelezo yametolewa na watu wa TAKUKURU na watu wengine. Hizi fedha inasemekana ya kwamba zipo kwa akina mama. Sasa hawa akina mama lazima tujue ni akina mama wa aina gani. Je, ni wake wa viongozi?
Je, ni akina mama wa Chama cha Mapinduzi? Kwa nini hawa akina mama pia hawafuatiliwi kuwarudishia hawa vijana wa bodaboda fedha zao? Sasa fedha hizi zilikusanywa kwa minajili ya kuwasaidia vijana wa bodaboda kuweza kukopeshana na si vinginevyo. Lakini pia kwenye hili, kama Mheshimiwa Rais anatusikia, nadhani moja ya watu ambao wamewasapoti juzi vijana wa Arusha kwenye lile zoezi lao ambalo aliwakilishwa na mwenyekiti wa vijana kama sikosei. Sasa tunapojadili swala hili, Mrisho Mashaka Gambo kwenye hili simtetei, lazima atuambie fedha hili, kwa kuwa ndo alikuwa ni moja ya walezi wa kundi hili, ilikuwaje zikaenda kwa akina mama wa boda, akina mama hawa? Ilikuwaje fedha za bodaboda zikapelekwa kwenye matumizi yasiyokuwa sahihi? Lakini pia wenzetu wa TAKUKURU na jeshi la polisi, embu kwenye hili wasisababishe wananchi wakachonganishwa na Chama cha Mapinduzi kikawa kinachonganishwa na wananchi. Kwenye hili lazima wale wenye dhamana ya kiupelelezi, wale wenye dhamana ya kiuchunguzi wachukue hatua na fedha hizi, kwa sababu zilikusanywa kwa ajili ya taasisi inayoitwa Uboja, zirejeshwe na vijana hao waendelee na harakati zao za maisha kama kawaida. Na hili nitoe,
Lakini Gambo anasema kwamba yeye ndo anasema kwamba uchunguzi ufanyike na amesema hilo mpaka bungeni.
ndio kusema ni hatua moja, lakini kuwajibika ni hatua ya pili. Kwa mfano, Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa katika moja ya nukuu zake zilizotukuka, kuna mahali anasema kwenye bunge letu tukufu, nimekashifiwa sana, nimetukanwa sana, kama tatizo ni huu waziri mkuu, nimemwandikia Mheshimiwa Rais barua ya kujiuzulu. Lakini tukaona waziri mkuu amejiuzulu kwa wakati ule. Edward Ngoyai Lowassa ni moja ya wazee wenye heshima kwenye taifa hili, lakini kwa maslahi ya wengi, kutokana na sakata lile la umeme, alichukua hatua. Sasa kaka yetu Gambo kwenye hili anapaswa kuchukua option mbili. A, kushikana na hao vijana moja kwa moja, bega kwa bega, kuhakikisha fedha zinapatikana. B, kama anahusika kwa namna yoyote ile, sisemi kachukua fedha za Uboja, kushawishi, kuruhusu michakato ya fedha kutoka kwenye akaunti za hao vijana wa Uboja, ana jukumu pia la kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anawajibika kwa namna yoyote.
Kwa kauli aliyosema Makonda sasa awe miongoni mwa watu wanaochunguzwa, we maoni yako ni yapi sasa?
Ndio naamini TAKUKURU wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizoko.
TAKUKURU aingilie kazini?
Wakiona yafaa watamchunguza.
Waanze na nani sasa kwa maoni yako?
Maoni yangu mimi, kwa namna moja ama nyingine, dokumenti muhimu ni taasisi za kifedha, lazima zieleze ya kwamba fedha hizi zilitokaje. Msingi huo utapelekea wale ambao walitoa fedha kuchukuliwa hatua, sababu ili utoe fedha kuna ile mitasari ya kikanuni lakini pili, wale watu wa fedha kujiridhisha, yani mabank kujiridhisha ya kwamba michakato yote imefuatwa, kisha zile fedha ndio zitoke. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya, kwa kuwa tunaamini TAKUKURU ni chombo huru, ni chombo ambacho kinaweza kafanya uchunguzi na kutoa majibu, hebu hili nalo tufike mwisho. Sisemi kwamba Gambo hahusiki, lakini kama Mrisho Mashaka Gambo kwenye hili anahusika kwa namna moja ama nyingine, naye ana wajibu wa kujitathmini kabla ya chaguzi za ndani ya chama kufika wakati wake.
Basi mshauri Gambo na Makonda wafanyeje? Kwa sababu ni kama vile ni mafahari wawili wanapigana kwenye zizi moja, ataumia nani?
Ushauri wangu kwa Mrisho Mashaka Gambo, aendelee kupambania haki na maslahi ya wananchi bila kujali mbele kuna changamoto gani. Ili litamfanya aaminiwe sana na wananchi wa Arusha hata kipindi kijacho. Lakini jambo la pili nataka nimshauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Ni mwamba ambaye namkubali sana, lakini hebu awe wazi tu kama anautaka na anajua kabisa ataupiga mwingi hapa, brother atoke. Lakini pili, kama hayuko tayari, kwa maana ataenda kule Kigamboni, tujue tu, kwa sababu Arusha hatuhitaji bla bla, tunahitaji mbunge mchapakazi ambaye atayasemea mahitajio ya watu wa Arusha Na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili na pia kupata suluhisho la changamoto ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu.